Karibu mtazamaji, jina langu ni Mashirima Kapombe na mtangazaji mwenzangu wa ishara ni Merisha Awiti. Maelfu ya Wakenya wamewasili mapema leo katika uwanja wa ndege wa Jomo Kenyatta kumlaki Rais Uhuru Kenyatta ambaye amerejea nyumbani alfajiri ya leo kutoka The Hague. Mapokezi hayo yameathiri shughuli kwenye baadhi ya barabara za jiji pakubwa, na kama anavyoarifu Francis Mtalaki, utaratibu wa rais kufika jumba la Harambee ulibadilishwa na kuwa mbwembwe za kiwango chake.
Saa 12:30 asubuhi, ndege ya shirika la Kenya Airways iliyokuwa imebeba Rais Uhuru Kenyatta ilitua katika uwanja wa ndege wa JKIA. Viongozi wakuu wakiwemo naibu wake William Ruto walirauka hapa kumlaki. Pambaja hili ndilo lilikuwa mapokezi ya kwanza kutoka kwa Ruto ambaye aliachiwa usukani kwa siku mbili. Na ili kuonyesha kwamba asubuhi ya leo ilikuwa ni ya kipekee, rais alikuwa kwa gwaride la heshima, ishara tosha kuwa mamlaka aliyomtwika naibu wake sasa imemregea mikononi mwake. Kando na uwanja wa ndege, sokomoko la mapokezi lilikuwa likiendelea. Nyimbo za kitamaduni ndizo zilikuwa zikicharazwa. Kuna wale pia waliamua kujumuika na ngoma hii, japo walikuwa hawafahamu au kuelewa nyimbo zilizokuwa zikiimbwa. Kwa wengine ilikuwa ni fursa ya kupiga magoti, pengine kuomba dua la shukrani baada ya changamoto za The Hague. Na baada ya ngoja ngoja, aliyekuwa akisubiriwa kwa hamu alichomoza na kuanza shamra shamra za makaribisho katika uwanja huu. Baada ya hilo, msafara wa rais ulielekea katika barabara ya Jogoo ambapo waliwahutubia Wakenya waliokuwa wamefurika kando ya barabara kumlaki na angalau kusikia ni yepi aliyokuwa nayo. Aliahidi kuwa serikali yake itarekebisha barabara hiyo ambayo ndio hutumika sana kuelekea katika uwanja wa ndege wa JKIA. Baadhi ya wanafunzi pia walionekana kujumuika na msafara huo. Ni msafara uliochukua zaidi ya saa 4 kufika nje ya afisi ya rais, ambapo hapo Wakenya waliokuwa wakimsubiri waliweza kumkaribisha kwa shangwe, vifijo na nderemo. Na mbona maelfu ya Wakenya waliamua kufika hapa?
Alikuwa anajua mahali anaenda, ako na roho, amebeba roho za Wakenya. Ndio kwa maana leo nilikuja kwa solidarity ya rais.
It highlighted the spirit of patriotism which has been lost in Kenya for so long a time. We've not seen it for so long. If that could be made or replicated elsewhere, it could bring Kenya together.
Yamekuwa mapokezi ya aina yake, huku Wakenya kutoka tabaka mbalimbali wakijitokeza kumlaki Rais Uhuru Kenyatta ambaye ametoa mwito kwa Wakenya kukomesha ukabila. Francis Mtalaki, KTN Leo,